Naam, kama ambavyo nimekuambia tunaendelea kushirikishana furaha ya siku ya leo hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nikiongea na baadhi ya maaskofu, na sasa niko na baba yetu Severin Niwemugizi kutoka kule Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, kaskazini kabisa kule. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana kwanza Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Asante sana.
Na pengine waamini au wanaotutazama wanatamani wafahamu kidogo furaha ya siku ya leo kwako wewe imekufikaje?
Kwa vyovyote vile ni furaha kubwa sana tunayo sisi kanisa la Tanzania. Kama unavyofahamu, Kristo alilijenga kanisa juu ya msingi wa mitume, na kila mara wanapo kuwepo mitume na warithi wao, basi unajua kanisa linaendelea kubaki imara. Na hivi tumepata nguzo za kuendelea kulisimika kanisa, na hivi tunasema linaendelea kuwa ni jeshi kubwa, kama tunavyoimba kwamba mitume wa Bwana ni majitu. Kwa hiyo tumepata majitu ya kulifanya kanisa liendelee kuwa imara na thabiti, na hivi ni furaha kubwa kabisa katika nchi yetu.
Baba, tunashukuru sana, maneno mazuri sana, tumepata miamba mijitu ambayo inasimika kanisa pia. Lakini je, neno lako la ushauri pia kwa maaskofu hawa wapya ambao wameingia sasa madarakani?
Wawe na moyo mkuu, kwa sababu ni Kristo mwenyewe amewaita na anawatuma, na hivi wawe tayari kumsikiliza, kujifunza kwake na kuyafanya yale ambayo anataka wayafanye, kwamba waitangaze Injili kwa watu wote wa dunia hii. Na kuna mahali watu wanafikiri kwamba maaskofu au viongozi wa dini wabaki tu sakristia huko wasali na nini, wasiangalie mambo yanayoendelea katika jamii. Wanapasa kuyaangalia yote, kwa sababu wao wametumwa kwa watu wote, na hivi wawe ni wanasiasa, wawe ni watu wowote, hawa wanatumwa kwao. Kama wana ujumbe kwao, wanapasa kuusema, na hivi wasiwe waoga, kama Kristo alivyosema, yuko pamoja nao, na kile wanachopasa kukisema basi wakiseme bila kubakiza.
Naam, nimepata ujumbe mzuri. Usiogope ndo neno naondoka nalo mimi Mefo Beo wanakuambia Walatini. Basi baba, nikushukuru sana, na mwisho kabisa pengine una maoni au una ushauri pia kwa waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambao ndio wamewapokea maaskofu hawa sasa.
Bila shaka waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wanapasa kumshukuru Mungu kwamba wamepata wahudumu wa kuwafundisha neno, wa kuwalisha sakramenti, wa kuwaongoza. Kwa hiyo kama wanavyoshauriwa, basi wawapokee hawa viongozi na kuwapa ushirikiano, kwa sababu kama hawawapi ushirikiano basi ni kazi bure. Manake unaweza ukapewa jembe, lakini kama ulitumii basi kazi haitafanyika. Kwa hiyo wawape ushirikiano ili waweze kuwahudumia itakiwavyo.
Asante sana mimi baba, nikushukuru sana, wasalimie sana Rulenge Ngara na waambie tunawasalimu.
Karibu na wewe, karibu huko Ngara.
Tutakufika siku moja.
Karibu.
Asante sana.